Nataka niombe na wewe mwanamke ambaye umekuwa ukipitia changamoto ya kutokwa na damu kupita kawaida katika ile kawaida wanawake. Umekuwa ukipitia wakati mgumu, wakati mwingine damu yako imekuwa kama mabonge mabonge, umetumia madawa huku na kule, lakini damu haikauki. Imekufanya usiwe na uhuru wako. Ili jambo kama umehangaika nalo kimwili na umekosa majibu sawasawa, maanake ni jambo la kiroho. Kuna namna kiroho umechezewa, kuna namna kiroho adui ameweka uharibifu, na hiyo ni roho ya kukupukutisha kiuchumi, ni roho ya kukurudisha nyuma, ni roho ya aibu. Tunakumbuka yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka mingi katika Biblia. Yeye alipokutana na Bwana Yesu, haikujalisha ametumia gharama kiasi gani na watu wanamzuia kiasi gani, wamemuita najisi kwa muda gani kulingana na imani yake, lakini alipokutana na Yesu Kristo ndani ya moyo wake akaenda kugusa lile pindo la vazi la Yesu, naye akapokea uponyaji. Na mimi nataka niombe na mtu mmoja sasa. Nataka niombe na wewe ambaye umesema nimechoka, hii aibu imekuwa ikinisumbua kwa muda mrefu na waza itakuwaje. Ninaamini Mungu nayemtumikia kwa jina la Yesu Kristo anaenda kukupatia uponyaji na damu yako itakauka. Jambo la muhimu, wewe inua imani yako sasa, inua imani yako, mwamini Mungu kwamba anaweza kuhudumia hapo hapo ulipo. Mungu anaweza kukutana na wewe hapo hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi ulitumia gharama kiasi gani kutafuta uponyaji, lakini nguvu ya Yesu Kristo inaweza kukufungua. Kikubwa tu ukiamini. Gusa mkono wako chini ya kitovu chako, gusa mkono wako kwenye tumbo lako chini ya kitovu. Naenda kuomba na wewe sasa. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, nashuka mbele zako nikiwa nimepiga magoti. Baba, ninanyenyekea maana naamini kwamba unaweza kutenda. Mimi ni mwanadamu, lakini naomba unitumie kwa sauti hii Bwana, uponyaji ukapatikane kwa mwanamke huyu ambaye amechoka na jambo hilo, ambaye amechoka na aibu hiyo, ambaye amechoka na giza hilo. Ninaituma nguvu ya Mungu sasa ikufungue kwenye hiyo minyororo ya aibu, minyororo ya giza, minyororo ya magonjwa, minyororo ya tumbo kuuma, minyororo ya damu kumwagika muda wote, na iondoa kwa jina la Yesu. Kila kamba iliyokufunga na amuru ikatike kwa jina la Yesu. Natuma moto mahali ulipo, natuma moto mahali ulipo, natuma moto ulipogusa hapo kwenye tumbo. Ewe pepo uliyekamata tumbo hilo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ungua sasa, ungua sasa, ungua sasa. Achia mtu huyu na ikausha hiyo damu kwa jina la Yesu, na ikausha hiyo damu kwa jina la Yesu. Kama kuna mzimu, kama kuna pepo, kama kuna uganga, kuna dawa na kuna chochote ulichowahi kulishwa cha kipepo ambacho kinafanya umwagike tu, na vunja hiyo madhabahu, pigwa kwa jina la Yesu. Toka, achia mfumo wa uzazi, toka, achia mwanamke huyu, toweka kwa jina la Yesu. Na kataa hiyo roho ya aibu mliomvika, hilo vazi nalivua, nalivua kwa jina la Yesu, nalivua kwa jina la Yesu. Ninakataa hiyo hali unaopitia, na iondoa katika jina la Yesu. Kila madhabahu ya kipepo, majini ya kimizimu, majini mahaba yanayosimama kinyume na mapenzi ya Mungu na kukukausha na kukuletea aibu ya kiafya, ninaikataa hiyo roho, ikuachie kuanzia sasa. Moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Toka, ungua, piga kelele, ungua, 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 ungua kwa jina la Yesu. Teketea, teketea, teketea. Nguvu ya Mungu inapita hapo hapo ulipogusa. Vitu vya giza vinaondoka. Ninatapisha, ninatapisha, ninatapisha kila ulichowekewa katika jina la Yesu. Kila nguo ya kipepo inayokuangua tu, inayoleta maumivu, inayoleta uchovu, inayoleta kuishiwa nguvu, na iondoa kwa jina la Yesu. Kila vazi la kipepo likuachie, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Walikokamata jina lako, walikokamata kitovu chako, walikokamata mfumo wa uzazi wako, natuma nguvu sasa, na ipiga hiyo madhabahu inayokusimamia, inayokataa kupokea uponyaji, na iharibu kwa jina la Yesu. Haribiwa kwa jina la Yesu, haribiwa kwa jina la Yesu. Mwachie mwanamke huyu, achia uhuru wake, achia kibali chake, achia kwa jina la Yesu. Nakataa hiyo roho ya giza. Naona nguvu ya Mungu inashuka hapo ulipo. Naona kuna mtu unafunguliwa, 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 unafunguliwa. Hivyo vinakimbia. Panda, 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 ondoka, panda, ondoka, panda, ondoka, panda, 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 kimbia, moto, moto, ungua kwa jina la Yesu, ungua kwa jina la Yesu, ungua kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu, power, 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 power kwa jina la Yesu. Toka, ungua kuanzia sasa. Na ikausha hiyo damu, na ikausha hiyo damu, na ikausha hiyo chemichemi ambayo inachemka tu muda wote, na ikausha kwa jina la Yesu. Nafungua mfumo wa kawaida, na kufungulia mfumo wa kawaida. Nguvu ya Mungu ikufungue, wekwa huru, wekwa huru katika jina la Yesu. Uhuru wa kimungu uwe pamoja nawe. Nguvu ya Mungu ikufungue, nguvu ya Mungu ikuweke huru. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uzima, uwe mzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima mwanamke, pokea uzima mwanamke. Aibu yote naiondoa, aibu yote nimeifuta kwa jina kuu la Yesu Kristo. Amen.
Mungu akubariki. Naamini nguvu ya Mungu iko na kuhudumia. Na mwingine umelipuka, kuna nguvu za giza zilikuwa ndani yako. Umeona kama mwili unachemka, umeona kama kuna vitu vilikuwa vinaondoka. Kama unataka uanguke, kama unasikia kuchanganyikiwa, rudia maombi haya. Utaona Mungu anafanya kitu cha ajabu na damu yote inakauka kabisa kabisa kabisa. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia katika maombi haya. Unaweza kusema, mtumishi wa Mungu, natamani nijiunganishe na maombi haya kwa sadaka yangu. Unaweza kutuma sadaka yako kwa namba ya M-Pesa inaonekana kwa skrini yako, au Airtel Money inaonekana kwa skrini yako. Tembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, au wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwa skrini yako. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.
Donc celui qui pourvoit à tous nos besoins. Si je manque le matin, je n'ai pas peur. Même à midi, j'ai pas peur. Voire même le soir, j'ai pas peur. Car il est le Dieu des mystères de la 25e heure. Là où tout le monde n'arrive plus à voir un issue.